Na ya tatu nasema tembea katika Roho Mtakatifu. Na sikiliza, pata siote hapa ambao tuko watoto wa Mungu, haikusema tuko watakatifu. Majaribu yanafika kwa kila mtu, lakini kuna kuwaka sauti kidogo ndani yetu, anaambiaka sie kwa sauti ya polepole, hapana, usifanye hivi. Sasa kama Roho ya Mungu anakuambia na hauwezi kusikia, na sauti ile itaanza kupola, sauti ile itaanza kunyamaza, mwisho na mwisho Paulo anasema unazima Roho Mtakatifu. Sio kusema amezimika, iko dhamiri yako inafanya nini? Inakufa na hauwezi kusikia tena Roho Mtakatifu. Kama mtu masikio yake inakufa, atasikia radio?
Hapana.
Atasikia sauti?
Hapana.
So mtu yenyewe roho ndani yake dhamiri inapotea, sasa hauwezi kusikia tena kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Ndio iko alama ya mtu ameachwa na Mungu. Unasikia mtu anakosa roho ya kusamehe kwa sababu sasa ameachwa na Mungu, amekamata njia yake ya pekee. Ya tatu ni yule ambaye amekataa Mungu. Roho ya kutokusamehe ni roho ya alama ya mtu anayekataa Mungu, hapendi mambo ya Mungu tena. Haujasikia kama mtu anasema usiambie mambo ya Mungu, usihubiri mahubiri yako tena?
Wanakuwa mingi.
Haujasikia? Asema usiseme na Mungu yako au saidia mimi sasa. Haiko yeye. Haiko yeye. Kuna roho fulani ndani yake ambayo inapigana na ukweli wa Mungu. Na ni hatari sana. Ni hatari sana. Kumbuka siku ya tano ulisikia samehe, siku ya sita ulisikia samehe, jana ulisikia samehe, na hautasamehe. Roho ya kutokusamehe, kemea itoke ndani yako katika jina la Yesu. Kwa sababu iko alama mbaya sana, iko alama ya shetani. Ya nne, iko roho ya kuzaliwa, iko roho ya kuzaliwa ambayo inaweza funga mtu. Nafurahi sana, Mungu abariki dada mmoja tuliongea naye jana, alinibariki sana na nataka nirudishe ile vile hapa. Roho ya kuzaliwa, sema kuzaliwa.
Kuzaliwa.
Kile wanasema ohangwa. Si ndio? Roho ya kuzaliwa. Ohangwa. Ohangwa. Kuzaliwa. Unazaliwa, grandpa yako ile kule alikuwa mtu mchafu sana, mbaya. Baba yako alikuwa tu hivi. Wakati unazaliwa kuko ba DNA fulani fulani ambayo inaambatana na maisha yako na roho yako inafungana nayo. So roho ya kuzaliwa inakuwa kama alama ya kitu wanaita tradition. Sema tradition. Iko kama desturi. Ndio niliambia siku ya tano, unasikia mtu anasema sie abachezaki na sie. Sie abafanyake si hivi. Kwetu abafanya kwenu nyeko wapi? Mko banani? Unasikia maulizo? Kama mtu anasema sie abachezaki na sie, sie abasutake siku macho, sie tunakuwa sie hatusameheake watu mbio mbio. Yes. Sie hatusameheake bule. Kwetu. Kwetu. Kwenu nyeko wapi? Mko banani? Iko roho ya kuzaliwa ohango. Haleluya. Haleluya. Sunani wala njia ya mbinguni haiko nyepesi. Nafaa kamba ya kuzaliwa ifanye nini? Ikatike. Inafunga mtu. Nishakaona niko vrai. Wangapi wanaamini roho ya kuzaliwa inasumbua watu? Wangapi wanaamini? Mimi naamini. Nishakaona kama baba alikuwa na wanawake mbili, mtoto vile kuna shasi ya kubwa ngapi?
Hapana sema kitu yote. Kama baba alikuwaka mtu hivi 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 hivi, iko utakuta mtoto kuna kitu ndani. Roho ya kuzaliwa. Biblia inasema nini juu ya desturi na kuzaliwa? Soma nasi tafadhali katika kitabu cha Mathayo. Oh, glory to God. Mathayo 15, soma mstari wa pili na kisha acha nyingine, enda tena mstari wa 6. Mathayo 15, soma mstari wa pili na kisha enda kwa mstari wa 6. Msomaji.
Mathayo 15
Mstari wa pili na kisha enda mstari wake wa 6. Tafadhali.
wa pili na wa sita.
Tia mikrofoni chini kidogo, yes.
Tunasoma Mathayo 15 mstari wake wa pili hadi wa sita.
Aha. Wa pili na kisha unavuka unaenda wa 6. Ndio.
Tunasoma wa pili. Kwa nini wanafunzi wako wanavunja desturi ya wazee? Kwa sababu hawanawi mikono yao wakati wanapokula chakula. Akajibu akawaambia, kwa nini nyinyi vile vile mnavunja amri ya Mungu kwa sababu ya desturi yenu?
Mnavunja amri ya Mungu sababu ya nini kanisa? Watu mbili. Kwa sababu ya nini? Ya desturi yenu. Unasoma mstari wa 6?
Tunasoma kwa sita.
Yes.
Wa sita tunasoma, yeye aheshimu baba yake, yeye amheshimu baba yake munafanya neno la Mungu
Munafanya neno la Mungu kuwa, aha, munafanya neno la Mungu kuwa je?
kuwa bure kwa sababu ya desturi zenu.
Bure. Kwa sababu ya nini?
Ya desturi zao.
Mimi nataka turudilie verse. Hatuko na memory sema turudilie. Moja mbili. Mumefanya neno la Mungu bure kwa ajili ya desturi yenu. Turudilie. Mumefanya neno la Mungu bure kwa ajili ya desturi yenu.
Neno la Mungu bure sababu ya desturi zenu.
Kaa chini. Desturi inakuwaka mubaya kupita mapepo mengine yote, kwa sababu desturi, tradition. Sikia, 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 fuata huko, fuata tafadhali. Unajua hata mapepo mengine waliogopa Yesu. Wakati Yesu alikuwa anavuka, alipita karibu ya kaburi, mtu alikuwa na mapepo, alisema, mwana wa Mungu aliye hai, kwa nini unataka kunitesa mbele ya wakati? Aliogopa Yesu. Anasema tufukuze tupeleke kwa nguruwe. Lakini pepo ya desturi na tradition haikuogopa Yesu. Wafarisayo hawakuogopa Yesu. Never. Mtu ya desturi anakuwaka na roho mchafu sana, kwa sababu anakamata maneno ya Mungu bure. Mungu aturumie sana. Haleluya. Atasikia mafundisho nyuma, atasema desturi yangu na kalaka je. Desturi tasemie, acha mwalimu azungumuze, mwalimu anazungumzaka hivi, wewe jiheshimia huko mtu ya desturi. Obuhangwa. Obuhangwa iko pepo mchafu sana, inataka mtu atazoea Mungu, atakamata Mungu na kwa sasa grand-père yake, anakamata Mungu sasa grand frère yake, hawezi kunyenyekea mbele la Mungu. Desturi. Mungu aturumie sana. Haleluya. Njoo naona kwa makanisa ngine haiko hapa. Mungu anihurumie. Hapo mko bien. Kwa makanisa ngine utaona mzee wa kanisa na watoto wake ngapi? Tatu vinata nne. Mimi bakachunge pale kwa mzee kanisa, inasaidia kanisa yetu, ina mali mingi. Yeye ndio anajengaka na si nyumba ya kanisa. Ile kumuti ya ile kumuti heshima kwa mila pro. Ile kwa watu wasaidia sana. Mwisho yake ataenda wapi?
Desturi itafanya atazoea, atakamata kazi ya Mungu kwa sababu ya yao. Na ndio maana kanisa kama inakuwa kitu ya desturi iko mbaya sana. Nafaa kanisa ikae ndani ya maandiko. Kanisa ikae wapi? Ndani ya maandiko. Nashukuru Mungu kwa sababu watumishi wa Mungu wanafanya kazi nzuri sana. Zamani wakati kunakomea nishakatubu na vile. Na niko naambia ni wazi. Hata bibi yangu yeye paka sikia pale paka sikia. Hata bibi yangu siku mimi oa yeye, si pale fika kanisa babebe tu. Lakini wakati mimi nakuwa tambua Yesu, nasema tuende watakase ndoa yale, maana ilikuwa kama tata. Siku Haleluya! Desturi iko na vitu mingi sana ndani, lakini asante kwa sababu ya Injili. Leo watoto wetu ndoa yao inapita mzuri mzuri, kanisa na heshima yote, kazi ya Mungu inatendeka. Lakini si wakati zamani hatujaokoka. Mimi si pastor yenu mpaka yeye pana hapa. Mipa ya mambo yake. Lakini ba zamani mipa hiyo vile mambo ba pastor mipa yua. Lakini zamani wengine kwa kama bebe wapi? Ateko pale nyumba kwa hapo watatembea usiku mzima. Natembea tu akala chini. Wataimba imba wanazunguka. Usiku japo kwa mchana. Ashinde katika Msika unalia tepa alia kumbaya. Inafaa elia yenda kunyumba naye unalia, sikia unalia nguvu zaidi kama nafika karibu mlango atalia nguvu. Na kumbe ndani anafanya nini? Anafurahi. Lakini leo hakuwake. Leo hakuwake. Leo msikia unatazama wazi. Mimi naenda, mimi naenda, mimi naenda, mimi naenda. Haleluya! Unaona watu wengine anatema mkono kichwa iko wazi. Takasa ndoa yako kama ulipitaka njia nyingine. Pasteri kwa hapo semia yeye, mimi nataka tutakase ndoa yetu. Mimi nakumbuka walibebaka mie. Batatakasa ndoa yako. Amen. Desturi iko kitu kichafu sana. Yesu iko heshima yetu, Yesu iko valere yetu, but kama inapingana neno la Mungu haiko bien. Sasa neno la Mungu na autorite ya kwanza. Neno la Mungu na autorite ya kwanza. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Neno lingine ambalo tunapata juu ya roho ya kutokusamehe, roho ya kutokusamehe iko roho ambao inatenda kazi siku za mwisho, ambayo mimi naita yeye roho ya mpinga Kristo. Roho ya kutokusamehe iko roho ya haiko, mimi nasema Biblia inasema. Anasema roho mwenyewe anasema waziwazi kwamba siku za mwisho zitakuwa siku za hatari. Watu watajitenga na imani, watafuta mafundisho ya uongo, na siku hiyo watu watakuwa wasioheshimu wazazi wao, wenye kujipenda wenyewe. Inaendelea, inaendelea, inasema wasiotaka kusamehe. Iko ndani ya Biblia yako. Na kulimwengu ya kiroho ile alama ya mpinga Kristo, Antikristo. Kwa sababu maana ya mpinga Kristo iko kupinga kweli, kupinga kweli. Na nani ni kweli? Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yesu alikuwa anasema katika jina la Yesu ninakataa mpinga Kristo. Katika jina la Yesu siwezi kuwa mtumishi wa mpinga Kristo, niko mtoto wa Yesu kwa jina la Yesu. Amen. Kutokusamehe ni roho ya mpinga Kristo. Niliambia ni juzi, dictionnaire ya shetani, sema dictionnaire. Dictionnaire ya shetani ndani yake kwa kuna verbe kusamehe, kupenda, kuhurumia, ndipo kwa. No. Ku dictionnaire ya shetani na verbe mabaya iko ua, chinja, angamiza, lipiza kisasi, tesa ye, pika ye, ua ye. Ile ndio dictionnaire ya shetani. So kama uko Mkristo uko unatumia verbe ya dictionnaire ya shetani, uko na abudu mpinga Kristo, haiko vizuri. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Roho ya kutokusamehe inaenda haraka kwa sababu wakati ni roho, sijui nitasema rejea, lakini acha niseme ni alama ya ndani. Sema alama ya ndani.
Nilikuwa naogopa kusema sema iko alama ya ndani ya roho mchafu, ya roho ya ulozi. Kila mlozi anakuwa na roho ya kutokusamehe. Mchukini mlozi, spirit ya kwanza ndani yake hiyo kutokusamehe. Ole samehe wewe atakala gulu. Hiyo navimba hapa hiyo. Roho ya kutokusamehe iko signe ya kwanza. Hata ba scientist wanaandika hiyo. Hata ku science wanakubali iko spirit, iko spiritual sign of a witchcraft. Kutokusamehe iko alama ya kwanza ya roho ya ulozi. Lakini Yesu ni Bwana. Haleluya. Yesu kuna uwezo ya kufungua na Yesu kuna uwezo ya kuweka mtu kuwa huru. Iko alama ya roho mchafu au roho ya ulozi. Na pili, iko alama ya roho ya uchawi. Uchawi. Iko alama ya roho ya uchawi. Kutokusamehe. Batu wanaleta ushuhuda mingi, wanasema batu ndio wanaenda kwa shetani kutafuta mali. Baleta condition. Condition inasema usivale viatu maisha yako yote. Ndio. Mwingine condition yake utatembea uchi kila siku usiku saa 6 usiku wanatoka watembea uchi buluma katikati ya watu. Na atarudia usiku katika nasema ndio. Lakini basi benye walikwenda kuzimu kutafuta nguvu ya giza na kupata mali, wakati walisema sasa mimi nataka niokoke, niache Yesu. Shetani anataka niache shetani, niamini Yesu. Shetani anataka kuwaua mara moja. Lakini uwezo unakuwa kwa sababu kama kuna muumbaji ndiye unaombea wewe, shetani anashindwa. Wangapi walisikia habari ya Hamisi Mwanuke? Hamisi Mwanuke mama yake alikuwa muombaji wa nguvu sana. Sana sana. Na yeye alienda kuzimu. Alikuwa na mapepo na mapepo na mapepo. Ili ushuhuda tulisikia na Hamisi nilimuona kwa macho. Ilifika mpaka fasi yenyewe yeye alikuwa mchawi na mkubwa wa wachawi, mlozi na mkubwa wa walozi, Hamisi Mwanuke. Sasa siku moja alitaka atoke, hakutaka atoke, bali muomba auwe, atoe watu. Kisha akasema atoe mama yake. Akaona nguvu kutoa mama yake. Akataka kukimbia. Wakasema watamuua. Wakati wanataka kuja kumuua, wakakuta mama yake kunaomba. Na wakati mama yake anaomba, siku ile Mungu akaokoa watu mbili pamoja. Akaokoa uzima ya mama hakukufa, na akaokoa Hamisi Mwanuke akapata wokovu. Kuna ulimwengu ya giza, maneno mingi kuwafanyika. Kama unaona mtu unakataa kusamehe, usidhani mtu yuko bure. Mimi naambia ombee sana. Ombea yeye. Kuna kitu ndani yake ambayo inapingana na kweli. Inaitwa roho mchafu. Inaitwa roho ya uchawi. Inaitwa roho ya ulozi. Hapendi, hapendi, hapendi kusamehe. Iko roho mbaya. Roho ya kutokusamehe haiko roho ya Mungu hata. Iko roho mbaya sana, iko roho mchafu. Naenda malizia. Roho ya kutokusamehe ni roho ya kushindana na roho na Roho Mtakatifu. Tulishasema ile juzi. Inashindana na Roho Mtakatifu. Roho ya Mungu anasema samehe, wanasema hapana. Samehe, hapana. Samehe, siwezi. Kama kwa mimi natoka kanisa hili. Unatoka kwa nini? Kwa sababu roho yako inashindana na Roho Mtakatifu. Roho yako inashindana na Mungu. Roho mchafu kutokusamehe. Ni roho ya namna gani tena? Roho ya kutokusamehe iko roho ya kulipiza kisasi. Tulisema jana usilipize kisasi. Na mtu ya kutokusamehe Unaona anapendaka nini? Kama muko na problème na eski, muko na problème na yeye, hawezi samehe wewe. Na iko na ngoja maneno ipate wewe. Siku maneno napata nitafurahi. Saha. Wanakoma. Barikia cheza na mimi. Kama unasikia mtu anasema hivi, jichunge na yule mtu. Parce que Mkristo kweli hautafurahi wakati mwingine anateseka. Never. Utasema oh, neema ya Mungu juu yake. Mungu akisema mtu anafurahi, oh, watu fulani walipata problem fulani. Aha. Wapate tena mimi, unaona? Wewe nani? Ile roho ya kupenda watu wateseke, roho ya kupenda mtu apate shida ni roho mchafu. Chaka jambo. Chaka jambo. Roho ya wivu. Haupendi mwenzako dosia yake endelee. Haupendi mwenzako jina yake itoke pale. Siku jina yake inatoka, hata upana kuoga na dawa ya sumu unaenda tafuta na nguvu. Mpakale sumu juu yangu. Mimi nitamaliza mtu. Mimi nitamaliza mtu. Unataka mwenzako asipite mbele yako, kumbe akipita na wewe utafuata. Roho ya kutokusamehe iko roho ya wivu, roho mchafu, roho ya mauaji. Tena shida iko sometimes kukanisa vile iko. Kwa nini? Tuko na kanisa, tunasikia neno la Mungu, tuko naomba, tuko naita Mungu, me haupendi kuacha roho mchafu. Kwa nini? Yesu kuna uwezo na angali na nguvu, anaweza kufanya nini? Kuondoa ile kitu. Inafika mpaka fasi watu mnaogopa kusema maneno yako wazi. Jina yake inatoka kule, anafika lazima mtu please, mzime jina yako. Msitie jina yangu wazi. Kwa Kampala wakati tulikuwa kati ya dossier, bwana wale ndio kwa ofisi sema please msitiake jina yangu hapo, mpigiake mtu simu. Na mkitia jina yangu hapo mimi siwezi ishi. Kwa nini? Atamaliza mimi. Bengine maliza ile kutoka waombaji ya kila siku ya tano kukanisa. Niko naomba na kulia. Niko naomba na kulia. Niko naomba na kulia. Niko naomba na kulia. Lakini bado njoo roho mchafu